Na dakika 5 zingine za mwisho, kwa sababu kipimo hichi kinatakiwa dakika 15. Kwa dakika 5 za kwanza ni negative. Haya, tuone unaposema Allah shahidi, neno zito sana. Waarabu wanasema Allah shufi, yani Mungu anaona. Kuna
Naam, salamu alaikum.
ulichoahidi kumpa Msigwa, hata theluthi wanunulie wagonjwa vipimo, angalau sadaka yako kwa wagonjwa vipimo.
Biidhnillah.
Hiyo niwanunulie vipimo nao niwapime.
Niko lazi mimi nitatoa kwa sababu hatiamini miongoni ambapo kuna wenzetu wengine wanateseka na mazingira. Jinsi hali iliyonikuta mimi, najua wengi wanaoumwa si kwamba wamefanya mambo ya maajabu. Ila kuna wengine wamekuta mazingira ambayo ndani yake basi ndio hivyo. Kama rating ingekuwa mtu inarudika nyuma ile mdini inaweza karibisha mkano kuangalia, basi ndio mtu nasikia zaidi. Sasa kwa hali jinsi kwa kweli nilivyoona mimi, hata kama miongoni kwa hivyo naumwa natumia dawa vipi, lakini kama nafasi bwana ipate na nini, niko lazima angalau hata kumshika mwenzangu mmoja mbili tatu, naambia bwana fanya hii, bwana nafanya hii.
Huko ni wewe. Mimi nasema kile ulichoahidi kunipa mimi, bwana, mimi nikipona nitatoa kiasi fulani, Mungu shahidi. Si ndio umesema?
Naam, naam.
Ndio nasema theluthi ya hicho ulichoniahidi mimi kunipa, tuwanunulie wagonjwa vipimo.
Sahihi, hamna shida shehe.
Yaani sadaka yako. Mpaka sasa hivi tuna dakika 6. Tunasubiri dakika 4 zijazo nipate nguvu ya kusema. Nguvu ya kwanza nimepata dakika 5 tumemaliza. Sasa hivi saa na dakika 10 na dakika 6, dakika 7 tunakwenda dakika 7, dakika 3 hivyo dakika 10. Tena negative kweli kweli. Sio ubabaishaji. Na hichi kipimo ndio cha mwisho, kipimo imeisha siku hizi bwana, kila kitu kimepanda bwana. Da.
Kwani ina bei gani, ina bei gani vya nini?
Yaani sasa hivi nambembeleza mtu hata kiasi kadhaa sipati.
Havipatikani.
Hela imepanda, vipimo vimepanda sana. Ofisi nzima hatuna kipimo. Hivi leo nataka niwasiliane na mtu mmoja, nimpigie simu famasi yake kama anavyo. Lakini ushauri wangu mimi ni mmoja, lakini hauna nguvu sana, kwa sababu tabia ya mtu bwana kuibadilisha ni ngumu. Na wewe unaweza ukajichunga, lakini mwenzako hajichungi. Hala. Kikubwa ni kumuomba Mungu ili wewe uwe makini na mwenza wako awe makini. Hili ndio kubwa. Na kumuomba Mungu kuhakikisha unamwezesha mkeo au mwenzio, kama ndo lugha yote ile, ili asiwe na sababu ya kwenda nje ya utaratibu. Unajua kuna mtu anaenda nje ya utaratibu kwa sababu nyingi tu. Sasa jitahidi zile sababu zisikosekane, ibaki labda ni ushetani wa mtu tu. So hali hii ni hali mbaya sana sana, inapoteza appetite ya kula, inapoteza appetite ya maisha, inapoteza vitu vingi sana.
Yaani kile idara ya wangu kwa sababu hali mimi binafsi,
Halo. Nzuri, unaweza ukanipa dakika 10?
yaani binafsi hilo unaosema mimi ndani ya hii miezi miwili mtihani kwa kweli. Yaani akili haifanyi kazi yote. Mpaka watoto ukitubishia wanasema baba siku anamuuza mamao. Baba siku mbona haendi kazini? Kuna tatizo gani?
Haya sasa.
Yaani mpaka ni kila kitu umekata tamaa ya maisha, kile unachofikiria hakiwi, kile unachofikiria hakiwi. Yaani kwa kweli si hapa nashukuru Mwenyezi Mungu kila mtu na mazingira yake, lakini kwa mke wangu
Halo. Niko ofisini.
Nivumilie basi na mtu nazungumza naye kwa dakika 5 hivi 10.